Bana, of course katika mwendelezo wa kuleta vitu vizuri kupitia Manara TV, leo tumekutana na Mr. Black, baba mwenye nyumba
Baba nyumba. Niko wapi? Nipo kazini huku jamani. Kazi gani? Jamani, si kwamba nafanya kazi TANESCO kwa sasa hivi. Ndio maana nimeukatia umeme mtaani kwako makusudi. Mungu wangu. Sasa jamani, mtaani kwako si mtaani kwangu, nakataje makusudi jamani? Ni ame utaki watu wenye tabia za kichawi. Baba nyumba, mimi sihusiki na kukata umeme. Baba nyumba, mimi TANESCO nafanya tu kazi ya upishi na udereva, sifanyi mimi kazi ya kukata umeme. TANESCO ni TANESCO.
na majina mengi sana hapo katikati ametokea. So tutapiga naye story leo kujua vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye tasnia yake hii ambayo anaipambania. Black, ni aje?
Kama kawaida.
Unyama, umeona kinyonge sana.
Noma kabisa. Hamna.
Kodi hujalipa nini?
Dada. Nilikuwa nasema nyumba yako tayari nishaimaliza leo kama nilivyokuonyesha katika WhatsApp. Kwa hiyo ukirudi Ulaya kila kitu kiko sawa. Milioni 150 yako imeisha vizuri tu, maskini ya Mungu. Sasa kama nilivyokuambia tumeshapiga fence, bado milioni 5 tuipake rangi nyumba nzima yani.
Allah.
Chuma yani kila kitu kiko sawa. Unarudi kesho hata hivyo? Mbona ghafla? Mmefukuzwa kazi, unataka ufikie nyumbani kwako. Dada, usirudi kesho, usiko sawa. Yaani hapo tunamalizia tu. Utafikia wapi sasa? Nakuonea huruma ukae nyumba haijapaka fence rangi. Unarudi kesho asubuhi. Siko sawa, nitakucheki. Siko wewe paua nyumba hiyo isha sasa hivi, acha ujinga.
Wala kuna baba mwenye nyumba hapo, unaweza ukashangaa na wewe baba mwenye nyumba wako akaja kukuzingua.
Ah, so poa.
Unyama.
Noma hiyo ya.
Bana, watu wanataka kujua kwanza Mr. Black imekuwaje, ilikuwaje mpaka ikawa hivi?
Jina kama jina.
Jina kama jina kwanza.
No, mimi ni mweusi, yani si unajua? Mimi ni mweusi, alafu mweusi wangu mimi ninakera, yani weusi ambao ung'ai wala huvutii. Kwa hiyo nilipokuja kujiangalia nikasema yani hata nikijisema eti nijitumie sijui vipodozi vya kung'aa nitawakera zaidi. Yani unajua zile, yani uso wangu mimi original. Yes, ndo hapo nikasema bwana hata nijiite Mr. Black. Ningesema Mr. Mweusi bado ingekuwa katika swala zima ningewapa watu wanaonitania point. Wananitania sana mweusi kamkaa. Sasa ningesema Mr.
Wao ndio ile wanasemaga.
Mweusi, ilikuwa sopo. Nadhani kama lingefika mbali ile jina. Kwa nikasema Mr.
Wengine wanasemaga lugha ya Kiingereza kidogo ukiweka maneno inapunguza.
Inalainisha, inapunguza ukali.
Okay. Umekuwa unapambana sana kwenye comedy na vitu vinakuwa katika ukubwa. Ulianza katika udogo, lakini sasa hivi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda naona unakuwa kabisa. Idea yako kwanza, baba mwenye nyumba, ilikuwaje na mpaka sasa hivi imekufikisha wapi yani?
Fikisha pakubwa. Ni idea ambayo mimi mwenyewe kwanza iliniogopesha yani iliniogopesha sana kwa sababu ni idea ilifanya ilitokea kama tangazo, baada ya tangazo ikawa kubwa, afu nikaifanya as a content. Baada ya kufanya kama content watu wakawa wanaitaka kila siku, na ideas zinakuja, lakini kila idea inayokuja nahisi kama ni ndogo kuliko hata nilioifanya juzi.
Okay.
Kwa hiyo kuitafuta sasa nyingine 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 ndio inakuwa poa, lakini imenifikisha pakubwa kiasi cha kwamba watu wakawa wananiamini sasa, da dogo kweli mchekeshaji. Yes.
Okay. Naona mama kuna namna fulani hivi unamsifiaga sana naye kwa upande wako. Content za design ile zinakupeleka katika ile level ambayo unaitaka au unafanya kwa sababu ni rahisi?
Nilikuwa na appreciate. Nilikuwa na appreciate kile anachokifanya bi mkubwa kwa mara ya kwanza kwa njia ya utani. Yes, lakini kwa sasa hivi sio kwamba nimeacha, lakini natafuta njia nyingine kwa sababu comedian inabidi awe na content zaidi ya moja, yani awe na mtu wa tofauti tofauti na ladha na nini. Yeah, mimi nikirudisha Mama Samia sasa hivi watu wanaipokea bado kwa sababu wanakuwa kama wameimiss. Kwa hiyo nitarudisha inshallah.
Okay. Upambanaji ni mwingi sana, lakini pia nimeona sasa hivi umeswitch kutoka kwenye comedy unaingia kwenye mziki. Mwanzoni nilimuona Mr. Mwanya alishafanya hivyo, lakini na wewe nimeona umekuja na Fresh Mwenetu.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakiona kichwani mpaka comedy unaendelea nayo, lakini pia unakuja kuswitch kwenye mziki ili vitu viende?
Music ni kitu ambacho nakipenda. Na napenda sana music. Lakini katika njia ya hip hop.
Okay.
Ila baada ya kuingia studio mara ya kwanza nikasema nitafanya kwa kumappreciate mzee wangu marehemu, nifanye ngoma hiyo. Baada ya hivyo producer akaniambia inabidi YouTube account yako uinyanyue kwanza, kwa sababu unaona kama watu wamekufa wengi sana. Kwa inabidi watu uinyanyue, kwa sababu kama unataka kuinyanyua basi uanze na ngoma ambayo ipo katika trending. Basi ndo nikaitafuta Fresh Money. Fresh Money nikasema hapa nipite katika njia gani? Singeli. Ama piano bado ipo katika moto wake. Kwa nikapita. I like music. Na ile ngoma nataka iende mdogo mdogo. Yaani mpaka mwezi wa 4 ikae katika top.
Namba 1.
Yaani nakwambia wallahi nakwambia.
Mtia uzito bado.
Mdogo mdogo. Mdogo mdogo.
Oh.
Mdogo mdogo, yani mdogo mdogo bado aliingia kwenye trending. Itaenda itaingia trending. Itapanda itapanda mpaka namba 1, itakaa video yake itakuwa kali na nakuhakikishia hiyo. Mdogo mdogo, yani taratibu.
Kitu gani kinakuaminisha kwamba video hiyo itaenda kukaa namba 1 na itafanya vizuri sana? Wakati tunajua kuna watu wakitoa tu, yani hata wametoa kitu cha kawaida, lakini kutokana na ukubwa wao wanavyo support kazi zao ni rahisi sana wao kufika pale.
Basi tu unajua tena kuwatisha watu na mimi tena akili yangu ilivyokuwa. Sasa hivi akili yangu inawaza music. Kwa hiyo ninachokiaminisha hapa ni ukweli kabisa, kwa sababu nitaenda kufanya lolote lile linalowezekana.
Oh.
Hivi ndio itakaa trend.
Fresh Mwanetu ni idea fulani ambazo kama mwana anazingua lakini fresh. Mwana kama kuna kitu anakifanya lakini fresh. Wewe matukio gani ambayo unaona kama mtu akifanya alafu fresh wewe hayakuumizi?
Like kama
Tuanzie kuna ile ile nyimbo ambayo ulikuwa unazungumzia mle ndani, maana kuna watu pia inawezekana hata nyimbo bado hawajaisikia, kwa hiyo watapata picha pia hiyo nyimbo kwenda kuisikiliza.
Music inasema kipande nasema unasali kibisho unadhani utajibiwa. Kuna watu wengi sana wana matatizo. Actually, mtu kwa mfano wala wana vyuo labda una matatizo. Nyumbani hauna hata shilingi 1000. Umeona? Lakini inapofika swala zima la kusali, unakuwa kama unalazimishwa yani. Yaani wewe ndo una matatizo, alafu unaenda kusali kwa mfano, yani unajibrand kwa Mwenyezi Mungu, yani kwamba hey guys, kama ulivyombariki mtu fulani Mungu, you know man, you know what I'm saying. Mungu anakuangalia sasa fresh. Sali mwanangu, hiyo tunajibu fresh poa. Unajua? Kwa hiyo kama unajibrand, mimi naona da fresh kama unahisi kama Mungu ni mtu wako wa karibu. Haina noma. Kwa hiyo ni motivation fulani hivi ambayo inamuinspire mtu ainuke. Kusali kunahitaji unasema mawasiliano mazuri na Mwenyezi Mungu. Unakuwa serious na Mwenyezi Mungu. Yaani unaenda kuwa direct na Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna ile nimesema kipande cha kumwambia mpenzi wako. Yaani sisi tunakupa taarifa za mpenzi wako, alafu wewe unaenda kumwambia mpenzi wako. Yaani unahisi kama sisi ni wambea kiasi cha kwamba yaani unaenda kumpanga yani.
Kama mmemsnitch.
Fresh. Sisi tunakwambia ukweli bwana. Bwana huyu kitambaa cheupe sio poa.
Anakiwasha.
Anakiacha na wanaume mcheke. Sasa wewe eti kwa sababu unahisi kama ni mapenzi yani unaenda.
Mwana tena.
Ya, sisi tunakwambia fresh man tu. Wewe si mambo kuteseka. Bali ya vitu kama hivyo.
Okay. Sawa Mr. Black. Ya, lakini pia nakumbuka wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuja kwenye show ya Kiredio ambayo amefanya pale Millennium Tower na kuna namna fulani hivi ambavyo naona support inakuwa hivi kwa upande wako. Kuna vitu vingi vimetokea kwenye show ya Kiredio. Mimi mwenyewe nilikuwepo, lakini pia sijui, huenda wewe ni comedian mwenzake na mtu wa karibu, unaweza kutuambia kitu gani ambacho kiliendelea baada ya lile tukio na ni la uhalisia au kuna namna ambavyo watu wanaliweka?
Juu Kuna namna, kuna mawili. Huenda akawa na matatizo kweli. Lakini main issue kwenye stage inahitaji time. Stage performance inahitaji time. Sasa kwa upande wa comedy. Kiredio katika show hii kiukweli hakutulia. Yaani alikuwa ni mtu wa kupromo show sana kuliko kutulia. Kupumzika hajapumzika.
Kutengeneza madini ya kwenda.
Kutengeneza madini. Huenda alipata hiyo time. Lakini sio time ambayo inahitajika kama stand up comedy.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye hakupata ile time, lakini kwa sababu ni show yake alihakikisha hii show inafanyika. Kwa kwanza tumpongeze kwa sababu alikuwa na hiyo nguvu, lakini pia tumpongeze kwa sababu ya promo kubwa. Lakini kitu ambacho hatutakiwi kumlaumu kabisa, kudondoka. Mimi yeye kadondoka vizuri, mimi ningejirusha.
Kwa hiyo
Nisingeamka.
nataka kutuambia kwamba yani mazingira ambayo yametokea huenda ni kutokana na mambo ambayo yametokea hajajiandaa vizuri, ndio maana ikatokea vile.
Kuna mawili. Yeah, kuna mawili. Mimi huenda nikawa na matatizo, lakini matatizo kusababishwa yamesababishwa na hiyo kuto kujiandaa.
Okay.
Yaani kwa sababu ile show alipanic labda, ndio inavyokuwa ukipanic show kwamba itaenda kuwa viral na nini, kweli imekuwa hivyo, lakini katika upande wake hakufanya poa mwishoni. Na ile imemfanya imkate steam. Na katika steam katikati ya performance, wallahi unaishiwa nguvu.
Okay.
Unaelewa vizuri. Kwanza unavunjika moyo. Lakini ile kudondoka sijajua sasa alianza nini. Lakini mimi bora yeye ameenda kudondokea kule. Mimi hapa mngeniokota.
Ungejirusha kabisa.
Ningejirusha kwa mashabiki. Jamani niokoteni. Kwa sababu mwisho siku nimetumia nguvu kubwa na nini, lakini mwishowe mimi ndo naonekana kama nimezingua. Ni aina pia nzuri ya kwake aliyotumia.
Au pia ni uchekeshaji. Au pia ni uchekeshaji.
Kwamba alitarajia tucheke pale, tungempiga. Amna, ni kweli ameumia sana ile show.
Okay.
Ameumia sana, ameumia.
Watu wanasema amejidondosha. Kwa hiyo maelezo yako ni kwamba ni amejidondosha au ni kweli mazingira yaliyotokea ni kwamba huenda alipata pressure, alifanyaje?
Hata akijidondosha, hata ungekuwa wewe Jandizi. Nisikilize, hata ungekuwa wewe ungedondoka. Ni mazingira tu unamalizaje? Yaani show yako mwishoni unaimaliziaje?
Okay.
Unaondokaje? Yaani kwa sababu wewe ndo umefuata ujue. Wewe ndo tunakuangalia, wewe ndo stage performance wa mwisho. Wanasema mfunga show. Alafu show wewe ndo unaenda kuipoza mwishoni kabisa. Mwanzoni ameivibe kweli, lakini mwishoni sasa unaipoza. Kitaaluma, ki stand up comedy ile tunamalizaje malizaje? Na yeye ndo kaondoka. Kwa kuliko kuondoka aseme thank you guys, naondoka, watu wakae kimya. Sasa Kiredio kafanyaje? Akaamua aha, chukueni hiyo.
Okay. Kwa dundo hiyo.
Ndio tutawasiliana asubuhi.
Sasa kufanya matukio kama yale, kuna muda mwingine unaona ni fresh na watu wengine wameipokea kitofauti. Kuna wengine wamesema amezingua, yani amejishusha. Wanaamini kwamba Kiredio kutokana na jinsi ambavyo yanakuwa, tulitegemea hata madini yanaendelea kukua. Na umesema pia huenda ni moja ya kitu ambacho kimemwangusha pale, madini yamekata. Kwa hiyo mashabiki wengine ambao wanasema kwamba Kiredio bwana comedy kuna namna fulani sasa hivi kama yani amejitoa anafanya promotion ya matukio fulani tu, lakini sio stand up comedy ile ambao watu wanatamani kuiona kutoka kwake.
Stand up comedy sio kwamba kasahau. Kama nilivyowaambia, stand up comedy inahitaji madini. Yaani I mean inahitaji time, muda wa kuutenga. Mimi nimeanza na stand up. Lakini kwa sababu sifanyi, kwa sababu sipati huo muda wa kukaa, kuandika, kufikiria and kupata time. Inahitaji muda, yani yoyote yule. Yani yoyote yule ninavyokuambia. Au akina Tex Dula wote watakuhadisia. Kuna muda wakiambiwa kwamba kesho kutwa ni show, hawafanyi chochote hiyo wiki.
Okay.
Hawashuti, hawarekodi, hawafanyi nini, hawafanyi chochote. Watakaa watajiandaa Ijumaa show. Inahitaji time. Usipokuwa na time, utakuwa tu na pressure, utajiamini tu kuna madini fulani nishaye kutoaga Mbeya, nishaye kutoaga Chikatu, nishaye kutoaga wapi, nitaenda nayo hayo hayo. Ya Kigoma hayo, au kuna watu waliokuja washaye kuyasikia ya Kigoma hayo kwenye stage, ndio unakuwa na pressure. Kwa na pressure ndio hivyo, stage yako inakuwa mbovu na nini hivyo.
Okay. Kwa upande wako wewe, una kitu gani cha kumwambia Kiredio kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye career yake ya kukua sasa kicomedian?
Kwangu mimi nahisi kama anafikiria anarudije. Unaona? Mimi ndo ninavyofikiria anarudije, lakini yeye ni comedian. Yaani yeye ni comedian. Mimi nilitaka arudi kesho yake. Yaani unajua, yaani kwamba tukio si limetokea jana, kesho yake nilitaka arudi, na angerudi bado angekuwa katika top. Kwa sababu tushamzoea katika hayo mazingira. Mazingira yake ni hayo hayo, yani ya kuweka watu katika attention, alafu anakuja anafungua wenyewe. Kwa hiyo nilitaka arudi kesho yake. Asirudi kama mtu serious kwamba asanteni, samanini mlokuja na mimi asirudi hivyo.
Arudi kikomedi bana, nimezingua lakini bless kwamba
Arudi yeye sasa ndo mchekeshaji baridi, wewe tunaondoka. Hata kama ile tukio alikuwa anaumwa kweli. Na mimi ni mmoja wapo ambaye siamini. Mimi kinajua nitoe katika swala zima la kuamini.
Kwamba amedondoka kutokana na matatizo.
Yeah.
Watu wengine wanasema labda amerogwa na vitu vingine Eh.
Hilo swala mimi mnitoe. Mtanisa hakuna cha kurogwa. Ni kweli inatokeaga stage perform. Yeye ni mchekeshaji analijua hilo swala. Angekuwa mtu mwingine angelia pale.
Ah?
Lakini yeye ni mzoefu, anajua hayo mambo, ndo kaondoka na ile gia.
Mm.
Unaona vizuri. Kwa mimi kama mimi soma, lakini nilitaka arudi kesho yake, lakini hajachelewa.
Mm. Okay.
Asirudi kwa kutupostia picha eti kwamba nashukuru nilijaza show.
Mm.
Arudi as a comedian. Kama kuna clip 30 zinahusiana na kudondoka kwake, aondoke nazo.
Mm. Mm.
Sasa hivi arudi katika trending, ndio itamweka katika top.
Mm.
Basi akirudi tena katika kawaida kawaida, haya watu watazidi kumind, watu watazidi kucatch feeling.
Mm.
Arudi katika ile ile tempo, yani ile ile tempo ambayo watu wamewaacha nao kwamba huyu dogo anazingua, arudi kwamba mngekuwa nyinyi mngeweza, unajua zile.
Mm. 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 Mm.
Yes, watu watakuwa wanamzungumzia afu itakuwa poa sana.
Ah, okay. Tukiachana na Kiredio tuje kwenye masuala yako binafsi ambayo unapambana nayo kila siku.
Ukiwa unakaa unataka ku create content, kitu gani ambacho cha kwanza huwa unakifikiria sana au unakiangalia kwamba hii content inaenda?
Kuna mimi napenda sana kucheka kwenye location, nacheka sana. Kwa kuna clip nikishoot mara kwanza nikiwa nacheka sana. Nasema hii haiendi.
Okay.
Kuna wakati hapa nimecheka, nimezingua, nimeitoa. Lakini kuna kitu ambacho nikikiangalia nasema inaenda kwa mtu ninaishoot naye. Umeona? Kwa mtu ninaishoot naye nikimuuliza tu hapo vipi hapo? Njoo tuangalie. Tukiangalia mara pili, kameramani akiicheka na wakati alikuwa anashoot hajacheka, hii inaondoka. Lakini pia naangalia katika mazingira, kwa mfano content yangu mimi moja ya Fresh Mwanetu ni motivation. Naangalia punch za mwisho, tunafungaje hapa? Zile punch zile nahakikisha kama sio leo, kesho nikiamka mood ambayo ilinikuta wakati na shoot, ilinikuta wakati na view, nikiangalia kabla sijaipost, nikicheka inaondoka.
Okay. Bana, tumezungumza sana lakini vitendo muda mwingine inahitajika. Kuna content za baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba na vitu vingine kama hivyo. Fresh mwenye. Mimi natamani watazamaji wa Manara TV wapate kitu, wajue kweli huyu mtu naongea naye. Maana kuna watu wengine wanasema bwana inawezekana kafanana naye huko. Unaweza kufanya kitu labda unampigia baba mwenye nyumba, Fresh mwenetu, shemeji yako nani, tupate kitu fulani hivi, kwa sababu najua comedian popote kambi. Mnaga kwamba sijui sasa hivi nipo shule au nipo wapi.
Yeah.
Wewe nikupe jombo ile hapo. Pigia hapo baba mwenye nyumba, sijui ni nani sasa huyo. Sijui ni baba mwenye nyumba, sijui ni Fresh mwenetu.
Pigie baba mwenye nyumba
Tupate jambo hapo.
yoyote. Sawa. Mariam. Nimekutumia video hapo nafanyia interview, nimekuwa star. Nimepost hujaview, nimekutumia yani mpaka uone. Ulini block. Mungu wangu. Nakutagi Instagram. Yaani umesikia? Utaona. Wallahi.
Tangazo, tangazo, kuna shule Tabata, maeneo ya burudani. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kwenye Mungu wangu hiyo nimezungumza mara tatu sawa. Ipige mara yaani kama mwangu sababu nguvu ya majini hayo. Sawa. English medium darasa la 7, nursery na school fees zote zinalipwa, zinalipwa, zinalipwa. Hiyo zinalipwa, zinalipwa hiyo nao ukipiga mara nyingi nyingi ndio tunasisitiza. Kwa hiyo hiyo nao muhimu. Pige kwa mwangu. Sauti yangu sitakuwa poa. Na sisi, na sisi, na sisi, na sisi tutafundisha, tutafundisha. Hiyo nao hiyo iweke. Uzulie. Kanalipa milioni.
No.
Wow, bro, umetisha sana. By the way tu hata watazamaji watakuwa kuna kitu wamekipata, lakini mwisho kabisa umeingia kwenye muziki.
Shukrani sana.
Vitu gani ambavyo unatamani vifanyike upate collab na watu wakubwa? Kuna mtu kama Diamond, Alikiba nini? Msanii gani ambaye unamwangalia sana?
Msanii, mimi kusema ukweli kabisa, hawa wasanii wakubwa sio watupii jicho sana. Kwa sababu washajipata kwa wala maisha yao watajua wenyewe maisha. Lakini mimi nawatupia sana wanangu. Kwa mfano Vanilla. Yeah, Vanilla namfuatilia sana, namfuatilia pia kwa mfano Api, ni Api eh?
Abichamzi au nani?
Api yule wa Staki marafiki.
Sema jinsi unavyoitamka hiyo okay, lakini okay.
No, anaitwa nani?
Eh?
Aha. Hamna kitu hapo.
Ba Mariam. Ba Mariam, samahani kama nakosea adabu, lakini mimi na mwanao leo amenikera sana. Nimeenda naye loji. Sijakaa naye kidogo, nataka niweke chaji simu yangu, ananiambia oh, soketi hiyo mbovu natumiaga hiyo. Amejuaje? Atanilipa hela yangu, ananilipa.
Yeah, hao wawili ndo nawafuatilia sana, wakina Angela, wakina Ibra naye katulia hivyo, yani nawafuatilia sana.
Okay.
So nikipata collab kati ya hao watu, nitaondoka.
Okay.
Yeah.
Kitu gani cha kumwambia Diamond Platnumz na Zuchu? Au apige simu, hebu mpigie Diamond bwana, mpigie Diamond mwambie chochote kitu hapo. Diamond kuhusiana na Zuchu.
Sawa. Simba. We ngoja kwanza.
Wewe umeachana na Zari au Zari ndo kakuacha wewe? Zuchu ndo alikuwa anasema tukuulize haya swala. Na hata shobo na familia za watu. Sawa, kwa hiyo utamuoa wiki hii eh? Ndoa ilazimishwi. Au wewe wenye au baridi. Shakuwa baridi fresh mate. Poa, ataolewa lakini au kakata. Poa.
Bwana Black, shukrani sana kwa time yako by the way.
Basi. No. Shukrani sana.
Nimefurahi sana lakini kikubwa mimi pia ni mshabiki wako. Nakumbuka mwanzoni tumeanza huko na vitu vingine kama hivyo, harakati zimechange zimeenda hivi, lakini upambanaji.
Noma. Yeah.
Hebu waambie watazamaji pale kitu gani ambacho unatamani kuwaambia kama mashabiki zako na watu wengine ambao wanakutazama.
Yes, mimi napenda kuambia mashabiki appreciate ama heshimu wapambanaji. Wapambanaji wanakuwa na nafasi yao, hata kama mpambanaji ana kitu ambacho wewe unahisi kabisa hiki hatofika mbali. Yaani kuna namna fulani hivi ukimwangalia mpambanaji mmoja, unaona kabisa huyu anajihangaisha. Appreciate him au appreciate her, lakini usimdharau wala usimtolee maneno ya kumvunja moyo, kwa sababu Mungu ana tabia ya kumuinua mtu ambaye hathaminiki kokote pale. Ndio ana tabia hiyo. Sio kwa sababu waumbue watu wanaomchukia au wanaomdharau, ila anahakikisha yule anayeinuka, watu wakimuona ameinuka asujudiwe Mungu, yani kwamba da kweli Mungu wa ajabu.
Okay.
Yeah, hivyo.
Mpenzi wako mwambie kitu.
Penzi nani sasa, Maimuna au Sara?
Sawa.
Sara Kinondoni au Bunju?
Au
Bunju.
Eh.
Wa Bunju tutakutana. Alafu Bunju kaenda Zanzibar. Ngoja ni wa Kinondoni.
Ah.
Wa Kinondoni nakupenda sana. Na kama nilivyokuambia Sara, mwaka huu tutajenga nyumba kwa sababu wewe ndo unanipeleka kwa waganga.
Bana, bless sana Mr. Black.
Shukrani sana.
Yo, bana, huyo alikuwa ni Mr. Black, miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao hususan Instagram pamoja na TikTok, utakuwa unamjua baba mwenye nyumba na vitu vingine fresh mwenetu anafanya vizuri sana. By the way, hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera mnyama mkali wanamuita SSB Graphics ndio anafanya tuna shine katika kideo kwa namna hii hapa. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo wananiita baba. Ukipenda niite taya mtaa. See you until next time. Rap.